Pengine.
Yes, tunafikiria tuendeleze utamaduni ambao ulishajengwa pale Singida wa kuwa na tukio la kutambulisha wachezaji, lakini kuwa na mechi pia ya kirafiki na timu ambayo ina mvuto, timu ambayo ina ya ushindani, timu kubwa.
Mm.
So mwaka huu pia tumepanga hivyo. Na tulipanga tarehe 3 mwezi wa 8.
Oh.
Lakini kuna jamaa wakaja nayo tarehe 3 mwezi wa 8.
Ah, okay.
Wakatuharibia hiyo plan.
Ah.
Lakini plan haikuharibika moja kwa moja, ni tarehe tu.
Na ni kwa sababu labda hamkutangaza.
Ni kwa sababu hatukutangaza, ilikuwa ni iko ndani yetu kwenye vikao vya ndani, lakini si mbaya kwa sababu uzuri matukio haya makubwa.
Eh.
Sasa hivi matukio makubwa ya hizi wanaziita day hizi
Mm.
Mm.
yako matatu makubwa ambayo yana mvuto.
Mm. Mm.
Mm.
Simba Day, kuna siku ya wananchi Yanga, lakini pia kuna ile ilikuwa Singida Big Day, si ndio?
Mm.
Ndio.
Sasa sisi tunatembelea huu utamaduni wa Big Day ya Singida. Tutafikiria tu jina la kuita kama ni Big Day hivyo hivyo au tutaita Chui Day, maana tuna chui sasa hivi.
Mm.
Ndio.
Lakini tutapishanisha.
Ndio.
Tunataka Yanga wafanye yao, Simba wafanye yao na sisi tufanye yetu.
Mm.
Kwa nini tu hii isiitwe Singida Festival?
Ni maoni mazuri pia tunaweza tukayachukua kwa sababu bado hatujafanya maamuzi ya jina gani tulitumia. Tunaweza tukaita festival.
Na bahati nzuri umekutana na kichwa na Abdulghafari na ni miongoni mwa watu.
Lakini pia mimi bwana, ndugu zangu, nimetoa hapa maelezo kuhusiana na hawa wadau wa Singida. Naomba nataka niseme kitu kidogo sana
Mm.
Yeah.
hapo.
Ndio.
Mohamed Dewji na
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 Mwigulu.
Mheshimiwa Mwigulu.
Mwigulu Nchemba. Mhm.
Hawa watu kama nilivyosema ni watu wa Singida.
Mm.
Mm.
Wasione aibu kuisupport timu yao. Yaani sisi tunafikiria sasa hivi huko tuendapo tuwaweke karibu na timu yetu kwa namna moja ama nyingine, ile tu kufeel kwamba hii ni timu ya nyumbani.
Okay.
Si lazima watoe pesa, si lazima wafanye sijui kitu gani.
Mm.
Wajivunie
Wajivunie timu yao, wasione aibu, wasiogope hii kwamba wataonekana kwamba wana support sijui timu mbili sijui timu hapana.
Mm.
Kuna ile kitu kuwa proud na ya kwao. Sisi kwetu itatusaidia pia kwa sababu itaonesha watu kwamba okay, Singida ina watu wa Singida ina watu kweli kweli, na hata na hii ni iwe pia wito kwa watu wa Singida wawaunge mkono sana hawa watu kwa sababu wana support sana mpira wa miguu Tanzania, wanajitoa sana.
Mm. Ina watu. Mm. Mm.
Wanatamani pengine kusupport Singida ila hawajakaribishwa vile ambavyo inavyotakiwa.
Mm.
Kwa wana Singida waache kupiga madongo kwa Mo Dewji, regardless mtu yuko timu gani.
Mm.
Waache kupiga madongo kwa Mwigulu Nchemba.
Mm.
Hawa ni watu wao, hawa ni watu ambao wanaiwakilisha Singida kokote wanakwenda, hata kama wana support timu nyingine huko nje, lakini ni kielelezo tosha cha Singida.
kielelezo cha Singida hicho.
Kwa hiyo ni wito kwangu kwa wana Singida wawasupport kweli kweli na wawe na wivu nao, kwa sababu watu kama hawa bwana wakitoka kwenu, maana yake mnatakiwa mjue jinsi ya kuwatumia pia kwa manufaa yenu. Kwa sisi kama Singida Black Stars mtaanza kuona tutatafuta namna ya jinsi ya kuwatambua hawa watu wote ambao ni wana influence na wana asili ya Singida.
Mm. Mm. Ndio. Na ndio nataka nikwambie hapo kwamba huenda wanahitaji ila hamjawashirikisha kwa 100%.
Hatujawa engage vile
Mm.
Au tutarajie siku moja tunakanyaga pale kwenye uwanja Semliti, tunakuta Hall of Fame pale kuna picha ya
inavyotakiwa.
Ehe.
Mwigulu, picha ya Mo, picha ya nani, watu wote wa Singida.
Eh.
Ulisema hiki kichwa kweli kweli.
Ne, nilikwambia ehe.
Na uzuri mambo yanaenda hewani. Mimi nitayachukua.
Ehe.
Uzuri mimi huwa nafanyaga tathmini kila mahojiano ninayofanya. Yale mambo mazuri yanaenda kuisaidia taasisi huwa yanayachukua.
Ndio. Yes.
Ndugu yangu hili nalichukua.
Ehe.
Basi tukija pale tukute Hall of Fame pale, tukute labda Mwigulu, tukute Mo, tukute watu wote influential
Eh. Ehe. Mm.
Wa Singida.
ambao wanatokea Singida, kielezo cha Singida,
Mm.
Sawa sawa.
tuwakute pale. Unajua hata wachezaji wakipita hivi kwenye corridor wakikatiza, kumbe hii kichuma
Mm.
Chuma
Mheshimiwa yupo
Singida hii,
cha hapa.
kwetu. Ehe.
Ni nani alikuwa anajua?
kumbe huyu
Unajua kuna watu hawajui kama Mo Dewji anatokea Singida.
Eh.
kweli. Watu wengi
Hawajui kama sijui ni Mnyaturu au Mnyiramba yule.
Mm.
hawajui hicho kitu
Watu hawajui kama alikuwa mbunge pale kwa miaka zaidi ya 10.
kabisa.
Watu hawajui Mo Dewji alikuwa mmiliki wa Singida, aliwahi kumiliki Singida United.
Mm.
Na hapo umenikumbusha niwaambie watu, unaiona timu ya Majimaji,
Mm.
Mm.
huyu unayemwona mnamsikia Ghalib Said Mohamed,
Ndio.
Mm.
shabiki wa kutupwa wa
Wa Majimaji.
Wa Majimaji.
Majimaji, yaani umwambii kitu.
Mm.
Siku moja alikuwa yuko uwanja wa Uhuru hapo, inacheza Majimaji na Yanga Afrika.
Eh.
Engineer Hersi anashabikia Yanga, yeye anashabikia Majimaji.
Yeye anashabikia Majimaji.
Mechi imeisha, Majimaji kafungwa, ameumia sana Ghalib. Sasa engineer akamwambia hivi, Ghalib, wewe ulitegemea kweli Majimaji mtatufunga sisi? Na wale Majimaji kuna wakati walipitia financial crisis.
Mm.
Ghalib Said Mohamed akawasaidia. Hichi ndicho anachokimaanisha Hussein Masanza.
Mm.
Yule Ghalib sio kwamba Yanga haipendi au vipi, yale mapenzi ya nyumbani anajivunia kuiona timu yake inacheza kwenye ligi kuu.
Eh.
Hiyo kwake ni legacy kubwa, na anajua akionekana ameisupport kwa namna yoyote, kwa watu ambao wanaishi kule Songea, ile kwao inabaki kwenye maisha yao kwa muda wote.
Mm.
Na hapa tunapozungumzia pesa, tunazungumzia mshua pia. Kwa hiyo wewe ambaye unatusikiliza hivi sasa, cheza kupitia mshua wa Bongo FM hapa, utakuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza wakawa na mtaji mdogo, ukaanza kadri ambavyo unavyokwenda, ukaja kuwa miongoni mwa wamiliki wa timu kutoka huku chini kwa buku lako tu, kwa sababu hivi sasa tunatoa ndinga kutoka hapa Bongo FM. Kwa hiyo nenda kwenye sehemu ya kufanya miamala, tuma buku lako kwenda kwenye nambari ya kampuni ambayo ni 553111, nenda kaandike kumbukumbu namba ambayo ni 333 ama neno Bongo, nenda kaandike namba ya siri kuruhusu muamala uweze kutoka. Ukifanya hivyo unakuwa umejihakikishia nafasi ya kuwa mshindi. Wakati Chisano unaongea, mimi nampigia hapa mtu ambaye anawakilisha wengine 20.
Basi mimi nilikuwa nafikiri tuna haja hiyo Hussein, unajua hata wachezaji wageni wengine wakija pia, maana mtakuwa mnawalika wageni kwenye baadhi ya mechi zenu.
Kabisa.
Wakija pale wakipita kwenye korido wanakutana na watu wakubwa pale na mambo ambayo wameyafanya kwenye mkoa wa Singida. Naona inaweza
Na katika kulikazia kazia hili wazo ambalo umelitoa.
Nanoga. Wakati unajiandaa kulikazia, nipo na mtu hapa kwenye laini ya simu. Hello.
Halo, habari?
Fresh kabisa, unaongea na Bao la Asubuhi kutoka Bongo FM.
Leo
Wewe ni miongoni mwa washindi ambao wamejinyakulia kitita cha shilingi 200,000 kutoka kwa Mshua hapa Bongo FM.
ndio nimeona
Unawaambia nini watu ambao hawajacheza mpaka hivi sasa, na kuna ndinga ambayo inamsubiri mshindi wa jumla ambaye atakwenda kujishindia mwisho wa mwezi?
hapa ndipo nawaambia kwamba mchezo mimi nacheza ni kweli, na nikatalia hapa. Naambia mchezo unaocheza ni wa kweli. Wao wacheze tu.
Ndio.
Wao wacheze na wakweli.
Sawa bwana, endelea kucheza. Shilingi 500,000 inafuata saa 2:55. Lakini ukishinda mara nyingi kwenye hizi draw, ndinga unakwenda kushinda mwisho wa mwezi, unaenda kujishindia crown.
Sasa nitaendelea kucheza sana tu.
Sawa sawa. Bwana, tuendelee pale ambapo tulikukatisha.
acha analikazia, alisema analikazia.
Katika kukazia bwana wazo lake la hiyo kitu kama Hall of Fame hivi, mambo yakienda vizuri, hii sijui nitakuwa nimetoboa siri. Kazi ngumu nyingi.
Ndio maana faili la usajili wamekuondoa.
Friji linashindwa kugandisha.
Hizi kazi ngumu kweli kweli. Huenda tusiutumie uwanja wa CCM Liti.
Kumbe
Oh.
Kwa hiyo maana yake tusipotumia uwanja wa CCM Liti haina maana tutaondoka Singida tena. Hii wana Singida wasiwe na shaka. Tutabaki pale pale Singida, lakini huenda tukatumia uwanja ambao sio CCM Liti. Sasa hili wazo la kuweka mambo ya Hall of Fame huenda tukaanza nalo pale
kwenye huo uwanja mwingine.
Sasa hapa mimi bwana, mimi nafunguaga kodi, mtanisamehe. Hawa Singida wanajenga uwanja mpya.
Ndio.
Si ndio?
Na mimi nafikiri waweke Hall of Fame huko.
Kwenye huo uwanja mpya.
Kwa sababu kule itaishi muda mrefu.
Mm.
Ndio.
Hapa siku sehemu walikuwa na shughuli zao.
Mm.
Licha ya kwamba watu wengine wanaweza wakawa wanaona, lakini hainogi ile siku ya tamasha lenu kama litafanyika liti, tunaweza tukaweka hiyo Hall of Fame temporary tu pale watu wakaona na nini, lakini
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
permanent dude bango likawekwe ndani kule kwenye uwanja wenu.
Hapo mmeua.
Sawa, nitakata kipande na nitamtumia mfanya maamuzi ya mwisho.
Na
Lakini yote ya yote ni katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na project ambayo inasaidia pia na mpira wetu wa Tanzania.
kabisa
Haya ni maendeleo ambayo kila timu inatamani kuyafikia na sisi pia tunajikongoja twende huko, na ndio maana vitu kama hivyo ndio vinakushawishi mtu kuja kufanya kazi katika taasisi ya namna hii.
Ndio.
Unaonyeshwa project, kwa sababu project kama hizi unaonyeshwa kabisa tunakoenda ni huku, roadmap yetu ni hii. Kwa hiyo unaona kabisa kuna seriousness safari hii na unaamua kujicommit pia.
mimi nilikuwa natamani sasa hivi mngekuja na namna nyingine pia ya kuwapa hii timu watu wa Singida wa feel ni ya kwao.
Mm.
Kwa sababu mimi naamini, unajua kama kuna kitu ambacho mataifa mengi yalioendelea mpira wao wamepiga hatua.
Mm.
Leo hii Manchester akienda kucheza Birmingham wana feel kweli uko ugenini.
Mm.
Of course sio kwamba hapa Yanga na Simba wakija Singida ndo pase watakuwa wako ugenini kwa sababu wana fan base, lakini kuna namna mimi nafikiri mngetengeneza mazingira ya kuifanya timu watu wa feel kweli hii ni yetu sisi wana Singida.
Mm. Mm.
Let's say tungekuwa kama kwenye msimu mzima tuna mechi 15 tunacheza nyumbani.
Mm. Mm.
Katika kila mechi lazima tumpate shabiki bora wa siku hiyo, either kwa kupigwa picha labda amependeza sana kutokana na merchandise za klabu
Yes.
Mm.
whatever, lakini yule akitangaza bwana leo tumemtangaza baada ya mechi kapostiwa na page official ya Singida Black Stars,
Hata kama mtatoa zawadi,
Mm.
shabiki bora.
ila kupostiwa kwenye page tu.
Mechi ijayo huyu mtu anakuja bure, anapata chakula cha
Mm.
Ehe.
mchana pamoja na wachezaji, anaondoka anakuja uwanjani.
Na timu
Hayo huoni kama anaweza akawa ni mazingira ya kuwafanya mashabiki wakafeel kwamba hii kweli hii ya kwetu sasa?
Akawa damu damu.
Moja kati ya vitu ambavyo mimi katika idara yangu niwaambie tu, na kwa sababu umegusa kitu ambacho mimi kipo kwenye plani, japo siwezi kusema kama hivyo ulivyofikiria, lakini nitaichukua pia kama sehemu ya kuiongezea.
Mm. Mm.
Mimi na target mbili tu ambazo nimewaahidi hata uongozi katika kuchangia kwenye project yetu. Mimi katika idara yangu, focus yangu, hata vijana ambao nawaongoza kwenye idara ambao tunashirikiana, nimewapa target mbili tu. Ya kwanza ni kutengeneza, kuhakikisha, hiyo ni long term sasa, kwamba idara ya habari na mawasiliano ya Singida Black Stars inachangia katika pato la timu. Yani
Mm.
Itengeneze pesa
itengeneze pesa ambazo timu itapata chanzo kipya cha mapato.
Mm. Ndio.
Hiyo ndo target ambayo tunaenda nao. Lakini ya pili ni fan engagement, ambapo pia inaweza kaja kuzalisha pesa na yenyewe.
kabisa.
Fan engagement ambayo sisi tunataka tuende nayo pia katika kupitia idara yetu ni kuhakikisha kwamba shabiki anapata value halisi. Yani value ya ile thamani ya kwamba aone kabisa mimi nathaminiwa kuishabikia hii timu ya Singida.
Mm. Mimi ni Singida. Ndio. Mm.
Sio kwa maneno. Yani kuna mambo ambayo tunataka tuyafanye na tayari tumeshaanza kuengage na baadhi ya wadau. Hivi karibuni tutatambulisha, tutakuja na kampeni ya mpende akupendaye.
Mm.
Tena hiyo exclusive nimeisema hapa Bongo FM.
Oho.
Tutakuja na kampeni ya mpende akupendaye.
Ndio.
Hiyo itakuwa ni kampeni kubwa sana ya kitaifa kutoka Singida, ambayo itamfanya kila mwana Singida aliyepo pale Singida, lakini na nje ya Singida na popote.
Mm.
Yaani mwana Singida una sio lazima uwe umezaliwa Singida.
Mm.
As long as unaipenda timu ya Singida Black Stars.
Au mwingine alizaliwa Singida sasa hivi kikazi huko mkoa mwingine.
Au yuko wapi, hawa watu lazima tutawalocate na kuweza kuwaonesha thamani ya wao kuipenda timu yao.
Ehe. Eh.
Kwa tutakuja na hiyo kampeni kubwa, na mimi nitaiongoza hiyo kampeni kwa jasho na damu usiku na mchana kuhakikisha kwamba mpende akupendaye inakuwa ni kampeni ya kitaifa ya kuwapa thamani mashabiki wetu.
Mm.
Na ni hiyo tu kuna wadau ambao tumeshaanza kuwa approach kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri kuweza kuifanikisha, na so far tunamshukuru Mwenyezi Mungu wadau wameipokea vizuri na tunashirikiana nao. Ni swala la kusaini mikataba na kuanza utekelezaji.
Mm.
Nyinyi ni wenyeji kwenye maisha ya mpira wa miguu.
Mm.
Umezungumzia namna ambavyo unatamani siku moja Singida Big Black kionyeshe kina uwezo wa kuchangia pato. Yaani tuachane na masuala ya kuuza merchandise za klabu, sijui gate collection, haki za redio na televisheni, kitengo kizalishe. Unaona sasa hivi kwenye digital platforms za club za ligi kuu, unaliona hilo gap ambalo lina uwezo wa kuja kufanya ukasimama on top Yanga na Simba pale.
Sio lazima tuwe on top, tunaweza tukawa passe.
Mm.
Unaelewa? Maana kuwa on top ni vitu vingi sana.
Eh.
Wenzetu tayari wana capital kubwa ya watu, wana capital kubwa ya historia, wana successes.
Mm. Mm. Mm.
Sana sana nilikuwa nafikiri kwenye maudhui, kwa sababu wale fan base wanayo tu ndo mtaji wao mkubwa.
Mm.
Mfano kwenye maudhui na nini mkawa at par hivi.
Yes, ndio kitu ambacho nataka kukifanya. Mimi bahati nzuri namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi najitahidi sana kwenye idara ya habari isiwe mazoea. Yaani isiwe ile kama kwa sababu tu lazima una page mna post.
Mm.
Mtakumbuka kipindi nafanya kazi Singida Big Stars, nilikuwa nahakikisha kwanza jicho langu mimi ni digital. Yaani kwenye digital tulikuwa tunafanya vizuri sana. Ilifikia tu watu wakawa wanaanza kulinganisha timu hii na timu. Tulikuwa tuna kwenye top 3 top 4 ya timu kubwa.
Mm.
Na ni kwa sababu kuna vijana ambao wanachapa kazi. Na nitoe tu taarifa ambayo sio rasmi sana na sidhani kama ina umuhimu mkubwa kiasi hicho, lakini nimelazimika kumchukua kijana wangu ambaye tulifanya naye kule Singida Big Stars.
Mm.
Ana jicho zuri sana la kamera, anajua kupiga picha nzuri ambazo zinaongeza uhai na zinaleta thamani kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Picha yeah.
Hawa waliopo wanafanya kazi nzuri sana, lakini tumeongeza nguvu na namshukuru Mungu wa uongozi umekuwa uelewa. Niliposema huyu na tunamhitaji tumuongeze kwenye timu yangu, wamekubali, wame bless.
Mm.
Kwa kijana tayari amesharipoti na anaenda kuongeza nguvu katika eneo hilo. Hiyo ni kuonesha tuko serious kiasi gani, na unachokisema tutaenda kufanya biashara ya maudhui. Tutatengeneza creativity ya kutosha, ndio kwa sababu ndio maana hata mimi kwenye idara yangu ukiangalia sasa hivi, baada ya kukabidhiwa tu idara, niliunda vitengo viwili faster, kwamba hivi ndio vitanifikisha katika malengo ya idara.
Mm. Ndio.
Kitengo cha maudhui na ubunifu, lakini pia kitengo cha dijitali. Kitengo cha maudhui na ubunifu nilimweka Peter ambaye alikuwa afisa habari, mkataba wake ulikuwa umeshakamilika, lakini tulizungumza tunaendaje kusonga mbele, anaifahamu timu na yuko vizuri kweli kweli.
Mm. Ndio. Mm.
Nikaona kabisa yuko kwenye ubunifu atatufaa na kwenye maudhui kwa sababu ana uzoefu wa kutosha. Binasma nadhani mnamfahamu, mlikuwa naye huko kwenye mazingira mengine.
Na alikuja hapa ndani.
Na ashakuja hapa.
Na alikujaga hapa na Peter, niliona ile.
Mm. Eh.
Tumemweka digital kwa sababu tunajua ana uwezo mzuri sana katika eneo hilo pia, anaweza kuisimamia.
Mzoefu yule.
Kwa hiyo hivi ni vitengo ambavyo tumeanza navyo, lakini tutaendelea kuboresha. Na mimi pia ukiachana na mambo ya project ya timu na vitu kama hivyo, tamaa yangu ni kuchukua talent mtaani na kuziweka katika mifumo ili kusupport vijana wengi zaidi waje kuonesha uwezo wao, wakati sisi tunanufaika na ujuzi wao, lakini pia na wao pia wanakuwa wamepata platform ya kuendesha maisha yao.
Sawa, bado tupo hapa ndani tukiendelea kuzitazama zile ambazo afisa habari wa klabu kubwa kabisa.
Huyu cheo chake kikubwa kaka. Meneja habari na mawasiliano.
Tunamuondoa kwenye uafisa kweli.
Ndio maana ana vitengo vyake huku chini.
Kweli kabisa. Kwa hiyo endelea kuwa nasi hapa ndani, lakini nikukumbushe bado tupo na Absa ambao wanatupa nguvu kabisa kuwezesha haya mahojiano unayasikia kwa uzuri kabisa. Tembelea kwenye ukurasa wao wa Instagram ambao ni Absa Tanzania, lakini pia unaweza ukawapigia kupitia nambari ya simu ambayo ni 0800750078, 0800750078. Lakini nikukumbushe tu kwamba bado Mshua anatoa pesa. Nenda kwenye sehemu ya kufanya miamala, tuma buku lako kwenda kwenye nambari ya kampuni ambayo ni 553111, kaandike namba ya kumbukumbu ambayo ni 333, lakini nenda kaandike namba ya siri kuweza kuruhusu muamala uweze kutoka. Ukifanya hivyo unakuwa miongoni mwa watu ambao wanakwenda kujishindia pesa, ambapo nitatoa shilingi 500,000 saa 2:58. Lakini pia ukishinda mara nyingi unakwenda kujihakikishia kuingia kwenye draw ya mwisho wa mwezi ambayo mtu atakwenda kushinda gari. Lakini Absa ndio watu ambao wanatupa furaha na tunafanya sisi na wale wanawake wote ambao wanatamani kuwa wajasiriamali wazuri wanaendelea kuenjoy.
Hii ni story ya Clara kutoka Arusha. Story hii ya Clara ilianza mdogo mdogo tu, lakini sasa imekuwa na haijaishia hapo. Tangu